Tanzania ya viwanda lazima ende Tanzania ya maadili, Tanzania yenye miko, Tanzania yenye uzalendo. Sasa swala la uzalendo za maadili linaenda pamoja na wewe binadamu. Umejipangaje katika maisha yako ya kila siku? Maisha ya kila siku tunaambiwa tuamke asubuhi mapema, tusali, tumshukuru Mungu katika uzao mpya wa siku, tuingie tukafanye kazi. Katika kazi kuna mambo mengi, kuna masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, maendeleo na taasisi zingine za kama taaluma, hospitali na elimu and so forth. Sasa kama mtachelewa kuamka, mtasababisha taifa liwe na hasara. Na hizi hasara zimegawanyika kwenye makundi matatu. Tanzania itakosa mapato, taifa litakosa mapato. Pili, wewe binafsi utakuwa unaongezea Tanzania mzigo na utaongezea pia familia mzigo. Mapato ya kwako, nani atasurvive? Familia yako itasurvive namna gani? Kwa hiyo lazima tuwe na mwamko wa kuamka. Na majiji yote, si Mwanza peke yake. Lazima tuamke mapema. Dar es Salaam nimefanya katika research, jiji la Dar es Salaam liko busy kwa sababu ya uchumi na gharama. Dar es Salaam ukilala unakula unalala njaa. Sasa watu wa Mwanza mna tabia ya kidogo kuridhika ridhika hivi. Baba yupo, mama yupo, tutoke huko. Kila mtu amke asubuhi, tufanye ibada, twende kwenye kazi mapema, tuzalishe familia zetu. Na maisha ni magumu. Na kwa mfumo Rais aliokuja nao, automatically watu wataamka mapema. Maisha ni magumu. Kama senti 5 mfukoni haipo, unategemea nini? Utaishije familia? Vijana ambao ni wamezaliwa 2000 inabidi wakae sasa hivi wajiulize nitaoa lini? Kwa hiyo hakuna mtu ukaa ndani. Graph inaonyesha vijana wa 2000 mpaka 2018, wana miaka 18 wanaweza kuendelea kusoma, kufanya kazi, wanaendelea waoe. Sasa utaoaje bila kufanya kazi? Kwa hiyo watalazimisha muda utawataka wafanye kazi, muda utawataka waamke mapema, muda utawataka wafikiri makini, na muda utawataka kama ni kupumzika ni mara moja kwa wiki, muda wengine saa za kazi. Kwa hiyo na wewe pia unaamka asubuhi mapema kunywa kwenye pombe, unaugua hangover, toka huko. Utagharimika maisha, utawaleaje watoto wako? Kwa hiyo ni wakati umefika, lazima mtu twende na nidhamu, nidhamu, nidhamu ya maadili, nidhamu ya kiroho. Ukiwa na nidhamu ya maadili na nidhamu ya kiroho, ni ufanisi wa taifa, ufanisi wa familia kwa ujumla.
Mwanza imeathirika vipi kwa hii tabia yake ya kuanza kuamka masaa kama ya saa 2 hivi, kwa sababu tunashuhudia katika maeneo mbalimbali ya biashara zinaanza kuanza kufanya kazi zake saa 2, mbili na nusu au moja na nusu, ile hali miji mingine mikubwa Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, watu saa 11 tayari kumekwisha kucha.
Naomba niwaambie ndugu zangu wa Mwanza, tuache kuishi kwa mazoea. Maisha yamekuwa magumu, pesa imekuwa ngumu. Ukiwa na 5,000 sasa hivi na thamani, utanunua sukari, utanunua unga, utanunua mboga. At least you can survive for 3 days. Zamani 5,000 ni ya masaa, sasa hivi 5,000 na thamani. Kwa hiyo sasa vijana waache kukaa kwenye makundi, tuamke mapema, tufanye ibada, tukatafute riziki, tutafute hela za halali, na nchi hii ina amani. Wewe duka lako unafungua saa 3, na maana utaogopa kuvamiwa. Fungua duka lako mapema. Saa 1 kamili maduka yako wazi. Kuna mtu wa sukari, mtu wa mahitaji muhimu. Kwa hiyo tayari mauzo yataanza mapema. Na pia serikali itapata mapato. Masaa ya kazi yakiwa mengi na serikali ndio inaingiza mapato. Na wewe pia kwenye biashara unaingiza faida. Kwa hiyo unavyo delay muda, unafungua saa 3 duka. Saa 6 unaenda kupumzika. Saa 8 unafungua, saa 10 unafunga. TRA tena unasema nani? Sasa pale kuna kipindi sheria hii tumepewa miezi 6, itakuwa ina faida. Serikali imekupa miezi 6, lakini je, wewe duka unafungua masaa mangapi? How many hours do you work? We need to work hard. Sasa kama serikali imekuja advantage, provisional tax unapewa miezi 6 relief. Sasa wewe duka unalifungua masaa mangapi? Kwa hiyo pia masaa yana count. Masaa ni faida katika biashara yako. Time is money wanasema wazungu. Time is money, we have to respect. Sasa utamaduni wetu kwetu tuna tabia kaka habari, kaka shikamoo, tutapunguza huo muda. Halo halo wakati wa kazi. Utafuta world coverage. Siwezi kuisahau Kariakoo Dar es Salaam. People they are busy working. Naanzia Dar es Salaam. Nairobi. People they are busy working. Masaa 24 non-stop operations. Sasa kumbe yale mataifa baada ya kuona watu wako busy, is how they advance, how they work, how the government receives income. Na biashara zinakuwa. Kwa hiyo kuna London, people they are busy. Kwa hiyo tunaingia kwenye maisha ya ustaarabu. Maisha ya ustaarabu ni pamoja na kufanya kazi na muda na kujali wakati. Muda wa maongezi, vikundi, magenge, alafu na ile serikali, maisha magumu, utakuwa uitendei haki. Kwa hiyo huu ni wakati wa kufanya kazi. Mheshimiwa Rais was correct, na theme aliyosema Rais hapa kazi tu, yuko correct. Tulikuwa tumezoea maisha mazoea, chakula kipo, kesho naamka there is no sugar. Hakuna sukari, hakuna chai, hakuna mandazi. Lazima tufanye kazi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu umepambana na madawa ya kulevya. Sasa watu wote tuna vijana sasa wako active. Uongo bwana. Na sasa hivi vijana kidogo mna adabu kwenye madisko yenu, ruksa mnakwenda kutembea na nini? Only once in a weekend. The other hours tufanye kazi. Lakini kwenye maisha ya busara na hekima ni kufanya kazi. Alafu tusijali sana muda. Alafu naomba nitoe tahadhari. Mungu hajatuambia tusiache ibada, tufanye ibada. Katupa graph. We Muslims, kwa mfano I'm a Muslim. Tumepewa vipindi vitano. Hebu tazama duration of period. Tutaacha hata kusali dakika 10, dakika 5 ya Mungu ndio tunamshinda kumpa. Tumpe Mungu dakika 5 hizo, atupendelee, atupe afya yake, kwani nimepuka masaa yangu ya manane. Nimlilie Mungu kwenye biashara yangu ziende vizuri. You're a Christian, unaamkia asubuhi kanisani na misa, msiache.
Jina malizia.
Mimi nimeona, nimeshuhudia kwenye makanisa kwangu asubuhi, people they active. Alafu kisayansi bwana, naomba nikwambie kisayansi, anayewahi kuamka asubuhi anakuwa active. Sasa economic activities zinafuata baada ya kuamka asubuhi, unakuwa msafi, unasali, unafanya ibada yako, unafanya kiuchumi, mambo ya kiuchumi, inapendeza sana.